Nashtuka. Yani haiko vile tulikuwa kitambo. Kuna yani kale kaheshima rafiki yako anaweza pea mzee wako na uone hapa kuna kaheshima, lakini akikuja wako ile tachi, wana ile kuchekacheka pamoja, ile yani undani yenye watu huwezi kubali bwana wako akuwe na rafiki yako.
Okay. So kashuku.
Nikashuku hapa kuna kitu. Alafu unakuja unapata nguo za msichana hapa.
Ulipata nguo za si labda ni zako?
Hapana, mi sikuacha vitu hapa. Na hata kama ningeacha, si mtu anajua vitu zake. Nilikuja nikapata nguo za msichana. Yani kuna vile mwanaume anakaa kwa nyumba, unajua hapa nimeshtuka.
Sasa ninakushtua hapo. Na si mimi beshte yako.
Ati nini inanishtua? So jua ni beshte yangu, ni wapi maandiko tunafaa tushare bwana?
Eh. Hatukuwa tuna share like tu ni ile.
Tulikuwa tunafanya nini?
Nilifeel tu nikusaidie juu haukukua.
Unisaidie nini? Mimi sikukwambia unisaidie.
Si nilikuwa nakusaidia kukaa naye. So Tifa angeenda nje, Utifa angekuwa mtu wa nje.
Kwa nini ukae na yeye? Kwa nini ukae na yeye?
Si hukukua 2 years.
Ai, hapana, afadhali hata huyo wa nje mwenye sijui kuliko wewe. Wewe ni beshte. Nyinyi wote ndio mko na shida.
Fanya kitu yoyote. Eh, usinishike hivyo sawa?
He, nitakutandika na huwezi niambia hivyo na uko kwa nyumba yangu.
Ai, mimi sikukwambia uniite hapa. Sikukwambia uniite na mimi sikukwambia nikacheat. Sawa? So jiheshimu.
Hakuna cha kujiheshimu, ulijiheshimu ukinicheat.
Mimi niliheshimu pesa.
Hukujiheshimu, uliheshimu pesa.
Eh.
Pesa yenye mimi nimestruggle.
Bata kujua kabisa ni hapo.
Yes, guys, tumengoja Joy afike, kazini ya Lydia. Na ndio hii ashafika already, amefika fast sasa, amefika haraka. Sasa tunataka kumuuliza maswali mbili. Joy, mambo?
Poa.
Kufiti?
Kabisa.
So wewe ndo kazini ya Lydia?
Mm.
Mhm. So Lydia ni huyu ama ni mwingine?
Ni yeye, yeye ndo kazini yangu.
Ni yeye. Okay. Unajua huyu?
Mm.
Ni rafiki yako?
Eh.
Rafiki yako, okay. So, hebu muulize tu.
Kwani mmekuwa marafiki aje tena? Hamkuwa marafiki?
Tulijuana kitambo, like nika kitambo, so sikuwa naweza kukuambia tulikuwa marafiki na yeye.
Hapana. Mimi sikuwa najua hivyo. Hamkuwa mnapendana, mlikuwa mnachukiana.
Yeah, but sasa ilifika at a point, ikabidi tu tumekuwa marafiki, tukaanza kuelewana.
Na unajua huyu na Nick kenye kinaendelea kati yao?
Ah, hiyo no sijui.
Uko sure? Na ametuambia.
Eh, sijui hapo.
Ameniambia.
Hapo sijui.
Hauwezi kuwa ujui. Na unajua mtoto wangu mali yako?
Ah, kitu iko msijui. Okay, ni rafiki yangu lakini hawezi niambia vitu zake pia most mingi zenye anafanya.
But ameniambia wewe unajua mali mtoto wako na unajua kenye kimekuwa kikiendelea kati yeye na Nick.
Hajai niambia kitu kaa hiyo na sijajua.
Mi niko serious, acha kuniangalia ni kama unashangaa. Kama kwani unamuogopa?
Simuogopi lakini niko serious pia mimi tunajua.
Hauko serious, hauko serious. Kama yeye ametuambia kila kitu, na amesema we mwenyewe unajua. Haezi kakuwekelea.
Okay, haizi niekelea sikatai lakini maybe ni Joy mwingine si mimi.
Hapana. Ni Joy wewe kazini yangu.
Okay,
Ama ni Joy mgani?
Ni Joy kazini yako, hakuna Joy mwingine uliacha kwa nyumba.
Na ni nini?
lakini si unajua mi siwezi kuficha vitu of course. Si wewe ni kazini yangu.
Si ulinificha mali mtoto wangu wako?
Ni sawa lakini ikifika hapo sika kuna kitu inaendelea si naweza kuambia.
Hakuna kitu kama, hebu niambie ukweli.
Niko serious.
Juu unanikasirisha.
Saa hadi ka nikukasirisha the fact ni sijui niko serious sijui kitu yote inaendelea.
Unajua. Utaniambia aje ujui na yeye mwenyewe ametuambia, si ametuambia hapa kila kitu.
Yeah.
Amesema Joy kazini yako anajua kila kitu na ndio maana tumekuita hapa.
Ndio maana ukaitwa.
Siwezi kakuitia kitu yenye iko. Ama I'm insane. Ama yeye mwenyewe she's insane.
Maybe.
Ati maybe. Ama unatudanganya.
Mimi nasema ulize Joy. Si kama nilikwambia kama Joy anajua atakwambia, si ni kazini yako?
Na we ni Joy kazini yangu. Sasa uniambie ukweli.
Eh, na sasa si alisema kaa najua nitakwambia. Na inakaa sijui si
Unajua. Mi najua unajua, na yeye mwenyewe anajua unajua. Na tumeambiwa hapa kila kitu. Hatuwezi kakuitia hapa kitu ya uongo.
so hapo sijui. 'Cause mimi
Acha kunijaribu.
Stop. Acha kuni. Niambie tu kweli. Nataka tu kujua kweli. Hakuna kitu ndafanya.
Kwani amekwambia nini?
Hapana, we niambie kenye unajua.
Siku zote niambie kitu yenye amekwambia.
Hapana, siwezi nikakwambia. We uniambie tu kenye unajua.
Kwa sasa unitrust, ulimwamini yeye.
Eh, sikutrust. Wewe ulikuwa unajua mahali mtoto wangu wako na huwezi niambia. Unajua kenye kinaendelea kati yao wawili na huwezi niambia.
Mimi sijui. Cause mi si nilimuinvite kwetu, so sijui kitu inaendelea.
Ukamuinvite kwetu.
Eh.
Hukuniuliza. Hamkuwa friends.
Sasa si nimekwambia ilifika time tukakuwa marafiki, so maybe sasa kuna kitu inaendelea yeye na sijui. Juu.
Acha kunijaribu. Si uniambie tu kweli. Haya. Utaongea ama utaongea?
Sasa nikwambie ukweli gani?
Mimi nataka kujua hiyo kweli yenye unataka kuniambia, niambie yenye unajua, ndio nataka kujua.
Ukweli ya mtoto ama ya bwana?
Zote hizo ndio nataka kujua zote. Unatuwestia time.
Acha ukae, ukaa huko. Kaa huko.
Hapana, hata yeye mwenyewe anatuwestia time.
Mimi usinishike.
He?
Uliza Joy.
Kaa huko.
Hapana, hakuna cha kuuliza Joy.
Msije mkapigana. Sema tu kweli, sema tu kweli.
Okay, kitu iko mimi nilikuwa nalipwa. Nisiseme.
Ulikuwa unalipwa na unakubali kulipwa. Wewe ni kazini yangu, huwezi nifanyia hivyo.
Sasa mimi sikuwa najua kama wanakuja kufanya hizo vitu cause kuna time nilikuja
Nani anakulipa?
Nani alikuwa anakulipa?
bwana yako, cause mimi unajua tuko tusikizani sana juu nampa heshima zake. So unaona kwa nataka nikuje niharibu maneno ikuwe ni kama mimi ndo nawakosanisha, unaona? Sasa alikuwa ananilipa.
So ukakubali pesa, unibetray mimi.
Najua ina sound awkward lakini nilikuwa nahitaji hizo pesa bado. Juu sasa singekuambia.
Ulikuwa unahitaji pesa na bado ulikuwa unaniomba pesa.
Lakini bado haitoshi.
Seriously?
Ilifika aje mpaka ukaanza kupewa pesa? Mbona unapewa pesa?
Cause kuna time nilikujanga kubisha mlango nikapata rafiki yangu amefunga taweli ya kazini yangu. So nilikuwa shocked. Na sasa ile design nilikuwa nimekasirika, nitakupigia kazini yangu simu, wakaniita wakaniambia nisiseme kitu yoyote, watakuwa wananilipa.
Na ukakubali kulipwa.
Ikuwe secret. Yeah, cause nilikuwa nataka hiyo pesa.
Unataka pesa na bado ulikuwa unaniitisha pesa.
But hazikuwa zinatosha. Unajua kuna bado vitu zingine nilikuwa nafaa kufanya, so singekuambia zote.
Seriously? Unajiita kazini yangu. Na mtoto wangu nakupigia simu unanidanganya mtoto wangu uko na yeye.
Bado hiyo ulilipwa.
Unaniambia mtoto umembaia nguo. Na kumbe hata hakuna nguo unanunua, pesa na kutumia unaweka kwa mfuko.
Zote nilikuwa na
Hivyo ndo watu wanafanyiana.
okay, si kufanyiana. Cause unajua mi hadi sikuwa najua ka rafiki yangu anaweza ni betray. Juu pia mimi unanikali ni betray.
Hakuwa rafiki yako, alikuwa rafiki yangu.
Okay, ni sawa, lakini si bado ilifika hata time bado akakuwa rafiki yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Tukajuana, tukasikizana, juu tulikuwa tumekosana, vitu tu kiasi tukajuana, nikamleta home. Kumbe sikuwa najua.
Mnajuania kwa nyumba yangu.
Si ati tunajuana kwa nyumba yako, alikuwa anataka kuja kuona home. Nikamleta. Si ikafika at a point, hapo sasa kwa bwanako sijui venye kulienda.
Uwe mbona ulikubali?
Juu mimi nilikuja nikawapata.
Na mbona ulikubali kupewa pesa?
Of course nilikuwa nataka pesa. Nilikuwa na need hiyo pesa sana. So lazima ningeitikia kulipwa.
Hizo pesa ulijua zinatoka wapi wewe zenye ulikuwa unapewa?
Mimi sikuwa nataka kujua place zinatoka cause nilikuwa nahitaji tu pesa. Juu huwezi kuja uniambie mtu atakupatia pesa umuulize hizi pesa zimetoka wapi.
So wewe unapewa tu unachukua tu.
Of course, juu naambiwa nifiche siri.
Okay. Lydia, unasikia sasa? Maanisha uko peke yako.
Mi nimewekwa kwa giza, niko peke yangu, hakuna kitu naambiwa. Na mtu anajiita familia hapa. Hata we nataka utoke kwa nyumba yangu. Ni nini unakaa hapo?
Sana kaaje? Sasa ndio Joy ashakwambia.
Na uko serious hata usikie aibu?
Sasa aibu ya nini? Na nishakwambia mimi nilikuwa bestie yako, niko nakusaidia hizo siku zote hukukua. Mimi siwezi kataa pesa obviously.
Joy, surely. Unaweza nifanyia hivyo?
Ai. Mimi hadi mnaniwestia time, mimi nakaa nataka kuenda.
Tunakuwestia time, wewe ndio umetuwestia time.
Aje?
Umeniwestia life yangu mkiwa nyi wawili.
Yeye unafaa kuongea na wewe ni kwako, si sisi.
Seriously?
So Joy, zile pesa huyu amekuwa akituma, ametuambia hapa hivi amekuwa akituma pesa sijui vitu zinunuliwe kwa nyumba. Umekuwa na habari kuhusu hizo vitu?
Okay, hizo vitu. Kitu iko mimi najua ziko kwa rafiki yangu. Yeye ndo alikuwa ananunuliwa mavitu most. So mimi
Na mbona ungeniambia?
mbona nikwambie? Mimi
Vitu zenye zilikuwa zinafaa kununuliwa hapa ziko kwa huyu.
ziko kwake. Sasa ndo mimi nalipwa na nyamazia story cause sitaki kwa watu mwenye ako mbali. Na pia bwana yake ndo maybe ali approach dem, maybe dem hakumu approach, unaona?
Okay.
So unajua hapo mimi hadi nikilipwa ndanyamazia tu story. Juu mimi sijui venye walipatana wakaanza ku
We utakikani kwa hii familia basi.
Mimi hata sitaki maneno yao. Mtu anajiita rafiki yangu amenibetray, mwingine anajiita kazini yangu, a family amenibetray. Na bado anasimama anakaa hapo na ananiita kazini yake na anajifanya vile ananipenda na hakuna kunipenda wananipenda. Seriously?
Ishafanyika, ishafanyika.
Hauwezi niambia ati ishafanyika ishafanyika. Ebu jieke kwa shoes yangu, utafanya aje? Ebu fikiria ingekuwa ni wewe tumekufanyia hivyo ungefanya aje?
Itabidi tuanze basi maisha ingine.
Nianze maisha ingine, nimekaa kwa hiyo ndoa miaka ngapi? 6 years. Uniambie that's my whole life wasted. Uniambie tena nianze maisha ingine upya.
Hakuna otherwise.
Unadhani ni kama kulala na kuamka nianze upya?
Sasa kama Nick hataki kuchange mind, hataki kurudiana na wewe. Sasa yeye amefocus ananitaka mimi, sasa tufanyaje?
Na unaniambia na umekaa kwa kiti ya nani ukiniambia tu amefocus sana kutaka wewe?
Si mimi nakwambia tu fact, mimi nakwambia reality.
Facts gani, reality gani?
Sio ndio kitu yenyewe iko Nick ndio amesha make decision yake, asha make mind yake.
Wewe mbona hukukataa?
Si nimekwambia nilikata na mimi singekataa pesa obviously. Nilikataa at first venye alikuja.
Pesa ya nani?
Mimi sikujua pesa ni zako, mimi pesa nimejua zako hivi juzi. Venye umerudi sasa ndio doa ziko hazicome through. Eh.
Unajua na try kujimaintain, sitaki, lakini hapana, unaweza aje nifanyie hivyo mkiwa hivi wawili? Kwanza wewe unajiita beshte ya nani?
Kai, usinishike hivyo.
Beshte ya nani?
Hey, hey.
Nitakupiga.
Ati yako.
Beshte. Niwache, niwache, niwache.
Ai. Hey, wewe kwanza ni
Usimpige, usimpige.
Niwache, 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 niwache.
Usimpige.
Mbona nisimpige?
Usimpige.
Mbona? Mbona?
Acha tu aende, akuache nyumba yako.
Hapana, haezi enda. Hebu jiweke kwa shoes yangu. 6 years of my life wasted.
Sasa
Itabidi tumpigie huyo Nick sasa basi juu unajua anafaa kublame bwana yake, sio mimi ama sio Joy. Si unaona alikuwa anatupea pesa hadi. Eh, sasa Nick ndio ako na shida, sio sisi. Hadi mimi sio unanipiga na mimi sijafanya kitu yoyote.
Nyinyi wote ndio mko na shida.
Eh, usinishike hivyo sawa?
He, nitakutandika na huwezi niambia hivyo na uko kwa nyumba yangu.
Ai, mimi sikukwambia uniite hapa. Sikukwambia uniite na mimi sikukwambia nikacheat, sawa? So ujiheshimu.
Hakuna cha kujiheshimu, ulijiheshimu ukinicheat.
Mimi niliheshimu pesa.
Hukujiheshimu, uliheshimu pesa.
Eh.
Pesa yenye mimi nimestruggle.
bata kujua kabisa ni yako. Hiyo ndo the fact.
Seriously, utasema hivyo?
Si yeah, cause the fact ni bwana wako alimtumia do.
Utaongea hivyo?
Mi na pia mimi nikalipwa, ninyamazie story.
Utaongea hivyo? Utaongea hivyo?
Cause aliniambia anakupenda lakini itabidi amefanya hivyo cause uko mbali.
Unaweza kubali mimi nifanyiwe hivyo?
Na kitu the fact ni haezi, cause the fact ni hizi haezi hakuwa anataka kuingia kwa relationship na mimi juu mimi ni kazi ni.
Anakudanganya ananipenda na anipendi. Kwa hiyo yote mtoto wangu akaekwa hapo aka Seriously?
So hapo unafaa kublame bwana wako cause yeye ndo umefanyia makosa yote. Cause mimi ananilipa na anacheza rafiki yangu. Kwa sababu hiyo siku tuliongea na yeye lakini akaniambia ati anajua nafanya kitu mbaya lakini itabidi tu Amefanya hivyo cause ni decision yenye amemake. So hufai kutublame sisi. Maybe yeye umuulize mbona alifanya hivyo.
Yaani mtu anafanya kazi nje hizo years zote akistruggle, nyinyi huku mna feel vizuri, mnabonda pesa yake very bad. Mnafurahia.
Si ati kufurahia. Lakini hata wewe nikuulize tu, sahii mtu akuja kupe do, na si ati pesa kidogo, unapewa kuanzia 20K, 50K, na saa hiyo unajua tu venye economy iko pia wase wengi hawana job. Wewe unaweza kataa, nimerentiwa apartment, mi mbona nikatae?
Na mwenzako hapa anaishi kwa nyumba yenye hata haina mwelekeo, wewe uko mahali pazuri.
Sasa sio ni kazi ya bwanake kaa hawezi tengeneza kwake.
Lakini sasa, unajua blame bado itakuwa kwako, manake ulikuwa unajua huyo ni bwanake rafiki yako. Unajua ingekuwa hujui kama huyo ni bwanake, ni bwana wa mtu, hapa tungekublame, tungeblame huyo mzee.
Sikatai.
Lakini sasa unajua blame bado iko kwako.
Sasa blame gani hapo?
Ulijua huyo ni bwanake rafiki yako, still ukalala na yeye.
Sasa mimi nilikuwa nasaidia tu. So unajua kitu mimi niliona, alinikujia nikakataa sikatai, si ndio? Alafu tena bibi yake alikuwa nje 2 years. Mimi nikaona nimsaidie juu angeenda nje ya marriage.
Kunisaidia nini? Ungeacha aende nje. Instead ya hata nikuwe infected na mtu sijui.
So what if uko infected? That is why I cared na nikaamua kufanya hivyo.
You cared what? What?
Yeah.
Hapo hakuna kunijali, ulikuwa unanijali. Ulikuwa unajijali peke yako na yeye. Juu mtu unajali huwezi mfanyia yoyote. Na unajiita beshte yangu. Hata usikie aibu.
Yeye alikuwa anajali pesa. Si tayari ashaambia pesa, pesa ndio alikuwa anataka pale. Sio kumaanisha hakuwa anapenda bwanako, lakini tangu pesa iletwe hapo ndo akaanza hiyo love ikaanza kukuja. Na anasema kuna boyfriend mwingine nje.
Boyfriend mgani?
Sasa unajua hiyo ndio ugonjwa sana inaweza letwa. Unajua boyfriend kama pia uko nje anacheza na mwingine. Unaenda unalala na yeye, unakuja unalala na huyu, huyu pia analala na bwanake. Kwa ugonjwa kanasambaa hivyo. Gonorrhea imejaa.
Lakini si kuna protection. Si kuna protection.
So unataka kusema hiyo 2 years zote mmekuwa mkitumia protection.
Eh. Na boyfriend yangu pia si ati ni mtu mwenye sijui status zake ama nini, hadi mimi najijali, eh. Ako safe.
So wako safe.
Mm.
Sasa Lydia, hapa sioni kama uko na ndoa. Hiyo 6 years imekuwa wasted, so
Hapa sina ndoa. Ningekuwa niko mbali sana.
wewe sasa utakuwa na plan nyingine. Sijui wewe utangoja tu bwanako, siri yote ushajua. Hakuna kuficha, ushajua. So wewe utamngoja. Sasa tutaki tupatikane hapa saa hizi. Tutaki akuje tupate hapa ili akuje apate kama uko peke yako. Muongee na yeye, but just leave him. Usikae na yeye. Mtu kama huyo hata tena utoke urudi tena huko kazi huko nje, still bado atakucheat. It's better tafuta mtoto wako, chukua mtoto. Sasa mtoto hana haja na mtoto, amemtupa huko. Amempeleka huko home. Ajui hata mtoto anakula nini huko nyumbani. So wewe tafuta njia ya kuchukua mtoto wako, enda naye mahali pengine. Rudisha nyumba yako peke yako, ama mpeleke kwenu kama unataka kurudi tena huko hivyo Gulf kufanya kazi huko. Na sasa ndio hiyo lesson, usitumie tena mtu yeyote pesa. Heri sasa utumie mzazi wako pesa kuliko kutumia mtu yeyote mwingine huko hivi nje. Kama kazini yako pia na kucheza. Na umekuwa ukimtumia pesa.
Amekuwa ananiambia ako shule, amekosa rent, nimtumie pesa. Ananiambia ako na exams, nimtumie pesa. Ananidanganya saa zingine ati ako na mtoto wangu, wanataka waende out, nimtumie pesa ampeleke out. Asifeel kama ako peke yake. Na mi namtumia nikijua mtoto wangu ako safe na yeye. Lakini kumbe ako huku ananidanganya tu, amenibetray.
Hiyo ni mbaya. Yes, poa. Okay, tunataka tukupe time eh. Sitaki unajua tukikaa hapa hivi tukianza kuongelesha hivi na hao bado kama wako hapa mahasira inazidi. So sisi tutakupea tu time eh. Relax, jipange. Mimi siwezi kukwambia, sitakuamulia chenye utafanya, lakini kitu yenye iko hapa, una husband. Tafuta mtoto, toka.
Hiyo ndio solution yoyote yenye naweza kupea. Maanake kama vitu unatuma pesa badala vitu tengeneze, ununuliwe vitu weke kwa nyumba ama ahame aende kwa nyumba ingine mzuri, bestie wako ndo anatengenezewa kwake inakuwa fiti. Wewe bado unakaa kwa ile nyumba ulikuwa, hakuna difference yoyote. Hata mtu akisema Lydia alikuwa kama travel nje ameenda kufanya kazi, saa hizi najua atakuwa fresh. Hakuna, hata akija kwa nyumba yako, nyumba yako kwa vile vile. Unaona? So mimi nitakupea tu time. You have my number. Ulishachukua namba yangu YouTube, uko na namba yangu, utanicall in case you have something ya kuniambia. Sawa? Na Joy na Mercy, manze mjafanya poa. Mjafanya poa. Sasa mlango saizi imejifunga. Penye pesa ilikuwa imetoka ndio hiyo, ishajulikana. So
Mimi hata sijui wanaendelea kufanya nini kwa nyumba yangu. Nataka watoke waende.
okay. Mmesikia mwenye nyumba akiongea.
Si mtoke.
Natoka na Twitter. Sasa hivi ndo unatufukuza tena.
Nataka mtoke muende.
Ni sawa basi, tukuachia nyumba yako basi.
Muende huko mahali mlikuwa mnapewa pesa, endeni huko.
Sawa. Sasa Joy, sasa kazini yako tena?
Mi sina, sitaki relationship yoyote na mtu, sitaki. Nyi wote ni sumu kwa maisha yangu, siwataki, siwataki, muende. Siwataki. Afadhali nikae bila mtu yoyote kwa maisha yangu. 'Cause mmeni betray.
Sawa basi, tutaenda. So kama unaona hao watu wamekusaidia ni sawa, lakini mimi naona wamekuharibia. Hata ingekaa tu hivyo better venye hukuwa unajua kitu yoyote.
Afadhali hivyo nimejua. Kuliko ningeishi tu nikijisuspect nikidhani mi ndio shida. Kumbe we ndio shida, nyinyi wote ndio shida, mi sina shida.
Sawa basi. Joyce, twende basi, tumeshaambiwa tutakikani hapa.
Mtoke, toka, tokeni, toka. Tokeni kwa nyumba yangu.
Hivyo ndio umeamua?
Mi siwataki, tokeni.
Sawa.
Okay, Lydia, pole sana kwa chenye inaendelea. You are very sorry manze, inauma, inauma manze, inauma sana sana. Na feel hiyo pain yako 2 years kwenda kuteseka nje alafu tena ukute maneno imeharibika manze. So uko na namba yangu, in case of anything manze, utanipigia simu. Ukishaongea na mzee, but huyo mzee si mzuri. Angekuwa mtu mzuri hata angefanya vitu kama hizo, si ndio? Sasa wewe just chill, eh? Piga hata simu nyumbani kwenu, ambia madhe chenye inaendelea, then angalia njia utachukua mtoto wako. Usiache huyu mtoto huko, huyu mtoto anateseka, niko sure anateseka huko. Peleka mtoto hata kwa mamako. Kama uko sure unaenda kurudi huko hivyo place uko unafanya kazi, peleka mtoto kwa mamako. Heri mamako ndo mtumiage pesa ya kuangalia mtoto than hao watu wenye unasema sijui bwanako, na bwanako ndio huyo anacheza na watu wengine nje. So mi nitakwambia tu pole sana. Lakini umefanya poa kwa kunipigia na ume realize mapema. Kama ndio umemaliza 1 month na ukaanza kuface vitu kama hizo, pole sana manzi. Sawa? Yeah, take heart man. So guys, umeona kila kitu. So hata sina kitu ya kuongeza. Wacha tumuombe aweze kupata mtoto wake, bwanake asikatae na mtoto. Na tutajua vile tutafanya, tutajua vile tutamsaidia. Kama bado atarudi huko place alikuwa anafanya kazi, but asiache mtoto kwa kina bwana. So keep subscribing, keep liking, keep sharing this video. Tutaletea another episode in case tutaweza kupata nafasi ya kuona bwanake. Tutapatana tena kwa next video hapa hapa ama anywhere place tutapatana na bwanake, tutapiga hiyo shoot na niweze kumhoji bwanake ni nini anafanya, ni nini hiyo yenye anafanya yenye anatumiwa pesa anakula na wasichana wengine nje. Bye guys.